Mafuta haya nikiyapaka na nikamshika mtu mkono kama ni mchawi, wallahi lazima ahamanike. Utamwona anavyohamanika.
Kivipi?
Yana nguvu, yanamuumiza. Na ndio maana mtu yote akachukua mafuta atakiwi kama ni mchawi asipake. Kama yeye ni mchawi asipake, ataumia. Na hii chupa shekhe ikiwa ndani ya nyumba yako, wallahi mchawi haingii. Akilazimisha anaanguka. Mchawi haingii, akilazimisha anakula mweleka chini.
Jamani, nimesikia huko.
Ajaribu tu, hata hapa kwangu bila mkaribisha aje aone. Kama kuna mtu anatumia uchawi, basi aelewe kwamba uchawi una hasara. Neema ya Mungu ndiyo yenye faida. Na ni kosa kubwa ya mafuta ukiyachanganya na mafuta ya kawaida au ukiweka uchawi humu hayakai.
Na unafuatilia PTV Tanzania.
Yes, bwana, uhali gani mtazamaji popote pale ulipo, nadhani uko salama kabisa. Aliyoko mbele yako ni Sheikh Mwaipopo. Nimefika hapa nifanye naye mahojiano mafupi kuhusu mafuta ya Nuru, kwamba sasa hivi amekuja na mafuta yanaitwa Nuru. Tuzungumze naye hapa kwa nini ameamua kuja na mafuta ya Nuru. Je, hayo mafuta yana kazi gani kubwa zaidi pale mtu anapoyatumia? Lakini pia tutazungumza vitu vingi sana. Sheikh Mwaipopo, assalamu alaikum.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh.
Hongera sana. Tumeona sasa hivi umekuja na mafuta yanaitwa Nuru, mafuta ya Nuru.
Ndio.
Ni mafuta ya aina gani haya?
Mafuta ya Nuru ni mafuta kama haya hapa, kama unavyoyaona yako mengi sana. Haya mafuta ni muujiza, kwa sababu muujiza, sababu Mungu kayataja ndani ya Qur'an katika surati Nuru sura ya 24 aya ya 35. Na ameyaita hivyo Mwenyezi Mungu ni nuru juu ya nuru. Na katika Qur'ani sura Tini sura 95 aya ya kwanza Mungu kataja miti inayotoa mafuta haya. Na Mungu ameeleza vizuri miti inayotoa mafuta, anasema mti huu kwanza hauna kimvuli, hauko mashariki wala magharibi. Tazama Mungu anavyosema. Na watafsiri wa aya hii na wataalamu wa hadithi, wataalamu wa tiba wanasema huu mti chini yake hajawahi kukaa shetani. Ni mti wenye nuru na ni neema. Na mafuta hayo ukiyapata ukiwa na maradhi au nuksi au mabalaa mwilini mwako, basi Mwenyezi Mungu anakuwekea nuru. Sasa nitoe tofauti ya mafuta na mafuta ambayo yapo madukani. Jamani, tofauti yake kubwa ni moja. Kwanza, watu wengi wanasema zaituni. Hapana, hayo yako dukani sio zaituni. Hayo yanaitwa olive oil. Olive oil ni mafuta yanayotumiwa kula watu wenye pressure au wenye sukari. Na olive oil inatoka Spain na Italy. Kwa hiyo hiyo haitoki Palestina wala Israeli. Mafuta yanayotoka Palestina ni haya ambayo ni dawa ya hatari sana kwa watu wenye maradhi. Na sisi Waislamu tunasema Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema maradhi yote yana dawa kasoro uzee na umauti. Dawa ya ugonjwa wowote ipo. Ugonjwa wowote ipo. Sasa labda nieleze, watu wengi wanafikiri uchawi haupo. Unajua watu wengi hawana maarifa ya uchawi. Sasa labda wacha tuambie kidogo, ndugu mtangazaji, sisi kama Waislamu hata Wakristo, uchawi umetajwa ndani ya Biblia. Ukisoma kisa cha Musa na Firauni ambaye ni Farao, ndani ya Qur'an na ndani ya Biblia vinaendana. Ila ndani ya Biblia Musa ameitwa Moses, lakini kwa Kiswahili ni Musa huyo huyo katika Biblia ya Kiswahili. Ndani ya Qur'an ameitwa Musa. Musa alipambana na wachawi wa Firauni ambao ndio Farao alienda kuleta wachawi ili wamtie kero Musa, wampe msaada yeye. Na ndani ya Qur'ani hali kadhalika Firauni alienda kuita wachawi ili wamgadi. Katika kisa hicho anasema wale wachawi walikuwa na vikamba wakavitupa chini, pap, vikageuka kuwa nyoka, yani kiini macho. Ndio uchawi huo sasa.
Yule nyoka alitokea, wale vile vinyoka vilivyotokea, Musa alihamaki. Mungu akamwambia tupa fimbo yako Musa. Musa akatupa fimbo. Angalia muujiza wa Mungu. Ule fimbo ikawa joka kubwa sana. Mpaka Firauni alihamanika, wanasema. Alitaka kujisaidia kwa ile hofu. Baada ya hapo ile nyoka Firauni ikawameza wale nyoka wote wa kichawi. Wale wachawi wakasema tumemwamini Mungu wa Musa. Tunajifunza nini katika tukio hili? Kwamba mtu yoyote akimtumania Mungu na kumtegemea Mungu, Mungu anakuwa pamoja na yeye. Mungu anakuwa pamoja na yeye. Kwa hiyo uchawi uko, watu wasidharau, na una madhara kwa watu. Kisa kingine ambacho ni mjarabu kabisa, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sisi Waislamu ni kisa kipo wazi, Mtume alilogwa, na aliyemloga Mtume ni mwanamke wa Kiyahudi, na alimuomba Mungu akasema, Mungu we, kama Muhammad ni mtume wako uchawi huu umpate, kama sio mtume wako uchawi huu usimpate. Angalia hiyo dua. Mungu hawezi kukataa kuacha kukubali hiyo dua ya mchawi. Mungu akaipokea ile dua, ile mtume uchawi ukampata. Mtume Muhammad alivyokuwa hoi tabani, akawa anasoma muadhatain, ile Qur'an, akasoma zile muadhatain, kul huwa Allahu ahad, qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, akaisoma. Baadaye ule uchawi ukafeli, mtume akawa very strong, kuonesha kwamba maneno ya Mungu ndio final say na ndio kimbilio la mitume na watu wema. Sasa tunajenga nini hapa? Ni kwamba wachawi wako na wanatuloga usiku na mchana, na unalogwa tu, na unaweza kuwa ni mcha Mungu, unalala msikitini, unashinda msikitini, lakini wallahi na hapa ukilogwa unalogeka tu. Mungu ameamua kukupa mtihani wachawi wakuloge, sababu huwezi kuwa na ucha Mungu kuliko mitume wewe. Lakini Mungu akaleta utaratibu namna ya kuondoa uchawi na kupambana na wachawi, ndio tukaletewa vitu kama hivi. Sasa dalili ya kwanza ya mtu aliyelogwa, kuna uchawi, na uchawi unaletwa na jini. Huwezi kuwa wewe mchawi usiwe na jini.
Jini gani?
Jini yoyote anaweza kawa tu mchawi. Jini yoyote ana madhara. Akiwa jini tayara, jini subiani, jini mahaba. Mahaba ndio jini ashki wala bwana mwita. Jini makata, jini filosofi, majini ni wengi sana.
Labda jini gani ambayo ni hatari sana?
Jini ambaye ni hatari sana, ambaye ni shida sana kutoka kwa mwanadamu ni jini mahaba. Huyo akikuingia kwa kweli ni mkosi mkubwa sana. Kwanza jini, na jini mwingine ambaye ni hatari sana ni Umu Subiani. Umu Subiani yeye ni mama wa majini. Yeye kazi yake ni kuleta maradhi kwa mwanadamu. Leta ugonjwa huu, analeta ugonjwa huu, unatibiwa, unakuja huu, unakuja huu. Jini Ashki ambaye ndio jini mahaba, kazi yake kubwa yeye ni kukuletea mikosi na nuksi. Unakuwa ukifanya kazi upati hela, ukipata hela haikai. Jini huyo anakuwa usiku ukilala unaota unafanya tendo la ndoa. Huwezi kukaa na mke au kukaa na mwanaume kwa mtoto wa kike. Ukizaa watoto wanakufa. Kila unalofanya haliendi. Kila unachopanga hakipangiki. Wenzako wote wanafanya mambo yao yanakwenda, lakini wao hayaendi. Anaweza kukuletea maradhi hata ya ukimwi. Ndio maana akaitwa jini mahaba, jini wa mapenzi. Ni jini mbaya sana.
Anakuvaa
Na huyu ndio jini brother wanaomtumia wachawi wengi sana. Wengi wanamtumia jini huyu. Sasa dawa yake ni kupaka tu haya mafuta asubuhi na usiku. Haya mafuta ninavyoyasema ni mafuta very very expensive. Ni mafuta hatari sana. Mafuta haya nikiyapaka na nikamshika mtu mkono kama ni mchawi, wallahi lazima ahamanike. Utamwona anavyohamanika.
kivipi?
Yana nguvu, yanamuumiza. Na ndio maana mtu yote akachukua mafuta hatakiwi, kama ni mchawi asipake. Kama yeye ni mchawi asipake, ataumia.
Mafuta
Asipake kabisa. Yeah.
ataumia kivipi na uchawi wake ama?
Mwili wake wote utababuka, utakuwa kama kenge, na mwili wake utakuwa unawaka kama moto. Na kama anasema uongo ajitokeze mchawi kwenye vyombo vyenu vya habari. Anipige simu Mwaipopo, mimi mchawi nataka mafuta afu aone. Kwa mafuta haya kwa yoyote mwenye matatizo. Sasa dalili ya pili ya mtu aliyelogwa ni kusikia vitu vinatembea mwilini kama siafu. Ni kushindwa kufanya tendo la ndoa, kushiriki tendo la ndoa.
Maumivu makali ya miguu kama inawaka moto na kufa ganzi kwa miguu, na vile vile kuota ndoto za kutisha, uko kwenye wanyama, unaporomoka kwenye maporomoko, kupata maradhi yasiyotibika. Hizo ni dalili za mtu aliyeathiriwa na uchawi. Lakini acha haya mafuta, shekhe wangu, tulikuwa tunasaidia watu maradhi ya kisukari. Sukari ni ugonjwa mbaya sana, na tunatuma tiba zetu hizi, dawa zetu tunatuma duniani, Ufaransa, Uingereza, Omani.
Haya mafuta
Mafuta haya yanawasaidia watu mpaka nje, na tunatuma dawa zetu. Kama hii ni dawa ya sukari. Mtu mwenye sukari akila dawa hii akatumia boksi 5 mpaka 4, wallahi sukari yote inakwisha
kwa muda gani?
kwa muda wa mwezi mmoja mpaka miezi miwili.
Dawa ya nini? Inaitwaje?
Hii dawa ni dawa ya sukari ya mitishamba ambayo tumeitengeneza kupitia mataifa nchi tatu: Tanzania, jamaa zetu wa China ambao ni Waislamu na ndugu zetu wa Turuki, na tumezitengeneza katika formula nzuri sana ya kisasa.
Inauzwa shilingi ngapi labda?
Utafikiri vidonge. Hii kidogo ni ghali, hii box moja kuipata ni 130,000, ni ghali sana. Lakini dawa ukipata, Mungu ajalie ukala box 3 hizo au 4, sukari yote inakwisha, sababu hii dawa inaenda kugonga kongosho yako ili kuifanya kutema insulini ya kutosha.
Sawa. Umekuja na mafuta unaita mafuta ya nuru, lakini kumekuwa kuna maoni mbalimbali kwamba kwenye mafuta haya mnachanganya vitu mbalimbali, kwamba mafuta si kuna uchawi ndani yake, si kuna manguvu ya ajabu, si na nini. Hii ikoje?
Kwanza si kweli, mimi ninachozungumzia ni haya, sijui hayo ya nje. Kwanza niseme kitu kimoja, uchawi huko, lakini uchawi hauna msaada kwa mwanadamu. Uchawi una hasara. Kama kuna mtu anatumia uchawi, basi aelewe kwamba uchawi una hasara. Neema ya Mungu ndio yenye faida, na ni kosa kubwa ya mafuta ukiyachanganya na mafuta ya kawaida au ukiweka uchawi humu hayakai, yaani umeharibu nguvu yote imekwisha. Hata ndio maana tunasema mtu anatumia mafuta haya anapaka haya tu, asipake mafuta yoyote, asipake mafuta yoyote, na unuki kwamba umetoka kwa washirikina. Unuki kama umetoka kwa washirikina. Na hivi kesho inshallah nakualikeni kesho, karibuni tena. Nimepigiwa simu, kuna kina mama kutoka nje ya nchi watakuwa hapa. Huyo mama anasumbuliwa na maradhi ya kijini. Nakualikeni, njooni kesho muone, nitamtoa kwa mafuta haya.
Sawa. Tutafika huko. Mpaka sasa hivi tangu uanze kuwa na haya mafuta ya nuru, shuhuda zake zikoje au mapokeo yake yakoje?
Mapokeo yake ni mengi sana na shuhuda ni nyingi. Na nimependa kwa sababu mmefika, mtakuwa mnaona watu wanaoingia hapo kutoa shuhuda. Shuhuda zake ni nyingi na mapokeo yake ni mengi, kwa sababu hayashindwi. Hata uwe na uchawi namna gani hayashindwi, uwe na jini namna gani hayashindwi kukutoa. Yes.
Ina maana mtu mwenye jini, mwenye mapepo ni muhimu atumie haya mafuta ili aondokane na hayo matatizo.
Ni muhimu sana watu wasing'ang'anie kwenda kwa washirikina. Mtavaa mahirizi ya bure muende motoni, mnapata dhambi, mnachanjwa machale, makuku. Njoo tukupe mafuta matukufu ili mwili wako upate nuru. Watu wenye mikosi, mnafanya kazi, mambo hayaendi, ukilima mashamba upate, njoo tukupe mafuta ya nuru. Tunasafirisha mikoani, nje tunatuma kwa DHL. Mafuta yanawafikia watu mamia na mamia. Yes.
Okay. Labda miongoni mwa watu ambao wanakuja kupata huduma ya haya mafuta ya nuru ni watu aina gani?
Watu wote Waislamu wanakuja, Wakristo wanakuja, watu wa kawaida wanakuja. Hivi kesho nafikiri kuna mchungaji kanipigia simu. Kesho nitakuwa naye na naomba mtaona wenyewe mchungaji nitakuwa naye na atakuja kunisalimia na mambo yake mengine tutazungumza, na naomba kwa kuwa niwaalike kesho, njooni muone. Yes.
Sawa. Kumekuwa kuna maneno mengi sana kwenye mitandao kwamba bwana, hayo mafuta tumeshayazoea, tumeshayatumia sana, lakini hatuoni matokeo. Ukienda kwa mtumishi huyu mafuta, ukienda kwa shehe huyu mafuta. Watu ambao bado wanapinga kwamba mafuta tumeshayazoea, labda mimi nishawahi kutumia sioni matokeo. Hawa watu unawaambiaje?
Ni kweli, mimi nataka niseme ukweli kwa sababu mimi ni mtu wa Mungu, mtu wa dini, ni Muislamu, ni mhubiri. Mafuta hayo mnayoyatumia waulizeni wameyatoa wapi? Ili ndio kubwa. Si kila mafuta ni tiba. Watu wengi shekhe wanauza mafuta ya olive oil. Olive oil yako madukani, ile sio tiba. Wanachukua olive oil, wanachukua mafuta ya alizeti, wanachukua mafuta ya kitunguu thaumu, wanachukua mafuta ya alimiti, alititi, kibiriti, upele, wanachanganya. Yale mafuta hayamtoi jini.
ila yanampandisha jini.
Hayo ya watu wengine
Sitaki kusema watu wengine, baadhi ya watu nimekuta wanafanya hivyo, lakini sitaki kuwasemea, isionekane mimi napiga debe kwangu, isionekane na destroy kazi ya wenzangu, itakuwa ni dhuluma. Lakini nachosema kuna baadhi ya maeneo nimekwenda nimekuta hivyo. Sasa ukiona ukupona inawezekana ndio umepigwa, umechukua hayo. Ukupona inawezekana umechukua hayo. Unaelewa kaka eh?
labda hayana mchanganyiko, labda mafuta ya ngamia hivi,
Hakuna mafuta ya ngamia. Mafuta ya ngamia yangeganda. Haya mafuta hata ukiweka kwenye freezer hayagandi. Hata uweka kwenye freezer hayagandi. Na yana uwezo wa kukata miaka 10 ndani ya freezer hayagandi. Kama mtu anafikiri uongo achukue aweke aone. Hayagandi. Yeah.
labda mtu ambaye bado labda hajawahi kufika mjini na hajui kinachoendelea kwa Sheikh Mwaipopo, mpaka hayo mafuta unayo sasa hivi yanaitwa mafuta ya Nuru, namna gani ya kuweza kuyapata sasa?
Kuyapata siku hizi duniani kijiji, ndio maana watu wote wanatuona popote walipo wanatuona. Akiwa wilayani, mkoani, kijijini, watu wana smartphone. Akiwa Ulaya, Amerika, Middle East, wanatuona. Nimesema watu wa mikoani tunawatumia kwenye mabasi. Kwa parcel tunatuma kwa namba, yani unapata bila. Jana nimetuma watu wa Bukoba nimewatumia, Mwanza nimetuma, Kigoma. Kwa hiyo kokote kule tunatuma. Watu wa Omani, Saudia, Qatar, Amerika, Uingereza tunatuma kwa DHL. Kwa hiyo popote mtu alipo anapata. La tahafu.
Sawa. Vipi kuhusu mashehe wenzako, wanakuonaje Sheikh Mwaipopo kuja na mafuta ya Nuru? Wanakuonaje?
Maisha wananiona kawaida kwa sababu ni kitu kimo ndani ya Qur'an. Hawawezi kupinga.
Mbona kama shehe anatoka nje ya reli?
Hapana, upo msahafu hapa. Hebu nipe msahafu labda nikuoneshe aya. Kwa sababu asiseme mimi natengeneza maneno yangu eh? Au sio shekhe? Au unasemaje kaka? Tuonyeshe ushahidi katika huu hapa msahafu jamani. Huu hapa. Naomba nifungue hiyo Qur'ani surati Nuru. Samanini kidogo, macho yangu yana shida. Nitakwenda taratibu, au kama kijana hapo atatusaidia kusoma sawa. Surati Nuru ni sura ya 24 aya, sura ya 24 aya ya 35. Jamani, ni hapa msahafu. Huu hapa. Ninasoma kuthibitisha haya mafuta Mungu ameyataja. Anasema Mwenyezi Mungu ni nuru ya mbingu na ardhi. Mfano wa nuru yake anayoongozea waja wake ni kama shubaku lenye kuwaka ndani yake taa. Taa ile imo katika tungi, yani chemli, tungi lile ni kama nyota ing'alayo inayowashwa taa hiyo kwa mafuta yanayotoka katika mti uliobarikiwa wa mzeituni. Hayo mafuta yanatoka katika mti uliobarikiwa, mti wa mzeituni.
Sio mti tu wa kawaida.
Sio mti wa kawaida, mti uliobarikiwa. Hata katika dhambi kuna dhambi na kuna laana. Laana ni zaidi ya dhambi. Umepitiliza na umechupa mipaka. Kuna mwizi na jambazi.
Jambazi sugu.
Huyu jambazi sugu, huyu kibaka tu, huyu mwizi, huyu kibaka tu. Huku hapo kwapo tu. Madaraja yanatofautiana.
Panya road.
Panya road, watoto mitaani. Sasa huu kuna miti na kuna mti uliobarikiwa. Sasa Mungu anasema huu ni mti uliobarikiwa. Unaona? Uliobarikiwa, mti wa mzeituni, usio upande wa mashariki wala wa magharibi. Mungu anasema mti
Yaani haupo upande wowote.
uko center kabisa, ukawa unapigwa na jua sana linapopinduka na linapopinduka, yani jua linapokwenda huku mashariki au magharibi. Na mafuta yake Mungu anasema yanang'aa sana, yanang'aa sana, ndio hayo mafuta yake yanang'aa sana. Anasema Mungu yanakaribia mafuta yake kung'aa. Umeona, yani mafuta yake yanang'aa sana, hata unaweza ukayawasha hata kwa moto haya mafuta yake. Mwenyezi Mungu umuongoza katika nuru yake amtakaye. Yani Mungu anakuongoza katika mafuta yenye nuru kuyafata Mungu anayemtaka. Kwa mafuta haya Mungu mwenyewe anasema ni mafuta yanayotoka katika mti uliobarikiwa, mti wa mzeituni.
Wala sharqia wala gharibia, haiko mashariki wala magharibi. Kwa mafuta anayoyasema ndio haya Mungu mwenyewe ndio kayasema, na ndani ya Biblia yamo. Ukisoma kitabu cha Mwanzo kama sikosei, yamo tena, imesema kabisa mafuta ambayo yanawaumiza majini. Mkija kesho utakuonyesheni, na mchungaji kama atakuwepo nitamuonyesha. Unaelewa kaka? Kwa hiyo ninachokisema mimi ni mafuta haya, sizungumzi mafuta mengine. Kama umeona umekwenda umechukua ya kukuponya, basi inaonekana umetumia mafuta sio haya, lakini haya mafuta ni kiboko. Watoto wanakuwa wanagombana gombana nyumbani, watoto wanakuwa wakienda kusoma haelewi, mzazi unakuwa unasikia vibaya, mtoto wa kike anasikia maumivu sehemu za siri, yani matatizo mengi sana yanasaidia. Yes.
Okay. Sawa, maoni kwa kumalizia, maoni ni mengi kwamba sasa hivi watumishi wa Mungu mmepunguza kuhubiri kweli ya Mungu. Sasa hivi mnahubiri mafuta, maji, vitu mbalimbali, si vitambaa, si udongo, keki, si na nini. Hii ina ukweli kiasi gani?
Kwanza mtu anasema tumepunguza kuhubiri kweli ya Mungu. Kweli gani anataka tuihubiri? Ana kitabu gani ambacho kina kweli zaidi ya Qur'ani na kwa Mkristo Biblia? Kwani watu wanahubiri nini? Hawahubiri vitabu vya Mungu? Sema watu wanashindwa kuelewa haya mambo yalikuwepo toka zamani kwenye vitabu vya Mungu, ila watu walikuwa wajui. Maji ni dawa, hata kama mimi siyatoi, lakini maji ni dawa kwa kauli yake Mwenyezi Mungu na Mtume. Maji ni dawa. Mtume na maswahaba walikuwa wakichukua maji mpaka leo hii ukiyasomea Qur'an, ukapulizia fufu, ukampa mtu akanywa, anapona. Sasa ni watu tu kutokujua kwamba jambo hili labda wewe uliweze, mimi naliweza, basi wewe hutaki. Lakini shekhe, maji ni dawa, haya mafuta ni dawa. Kwa hiyo mtu anahitaji, namba zetu ziko hapo, anaweza akatupigia popote duniani, tutapokea. Mimi silali, nalala saa 8 usiku kwa sababu simu nyingi za Ulaya nazipata usiku, na Amerika nazipata usiku ambao kule kwetu wao ni mchana. Kwa hiyo mtu asiwe na wasiwasi, natibu na tunasaidia watu wa dini zote mbili. Na niwaambie usinipigie kuniuliza mafuta bei gani. Wewe nipigie niambie shekhe, mimi na tatizo kadha kadha, kwa sababu mimi sina pharmacy ya mafuta, mimi sina pharmacy ya madawa, mimi natoa tiba. Sasa ukiniuliza bei gani nitakudanganya. Unaweza ukawa na tatizo ukatumia hii chupa moja tu ukalipa shilingi 20,000 na ukapona. Moja tu. Kuna mwingine anatumia paka mbili, mwingine anatumia nne, mwingine tano. Sasa ni vigumu kukueleza from nowhere mpaka uniambie una tatizo gani, lina muda gani, na kama ni tatizo la kibiolojia nitakueleza, nitakupa ushauri na mambo mengine.
Hapa kuelezewe. Sawa. Kwa kumalizia, kwa mtu ambaye analogwa na majirani, yani majirani wanamloga, wanamshambulia, namna gani ya kutumia haya mafuta?
Wanamloga anamshambulia kwanza, atapaka mwili wake wote asubuhi na jioni kama mafuta ya kawaida. Akitoka tu akikutana na wale majirani ataona wanavyomwangalia. Wengine mpaka atamwambia mzee, kama ni Mkristo unashinda kwenye maombi baba, kama ni Muislamu siku hizi dua sana mama, mashaallah. Jua msambituna au wanafiki hao, wachawi hao, wanga. Mungu ameshindwa.
Leo amekuja usiku ameshindwa.
Na hii chupa shekhe, ikiwa ndani ya nyumba yako, wallahi mchawi haingii. Akilazimisha anaanguka. Mchawi haingii, akilazimisha anakula mweleka chini.
Jamani, nimesikia huko.
Ajaribu tu, hata hapa kwangu bila mkaribisha aje aone. Anazalilika hapo.
Ukiyaweka tu ndani, mchawi haingii.
Haingii. Haingii. Mimi nafikiri ndugu mtangazaji, niwashukuru.
Sawa.
Niwashukuru sana.
Sawa sawa.
Karibuni sana hapa kwenu muda wote, nipigieni simu mtanipata. Niwakaribishe sana.
Basi mtazamaji, huyu ni Sheikh Mwaipopo amezungumza nguvu ya mafuta ya nuru ambayo yanapatikana hapa kwake. Nadhani watazamaji mmesikia alichozungumza, maajabu yanayopatikana kwenye hayo mafuta. Cha muhimu ni kwamba namba zipo hapo, unaweza kupiga simu ukaeleza kinachokusumbua. Baada ya hapo utapewa maelezo yote namna gani ya kupata mafuta ili angalau uweze kuondokana na hilo tatizo ama shida ambayo inakukabili. Shukrani sana kwa kuwa nasi.
Na unafuatilia PTV Tanzania.